WACHOKONOZI.
Kwa nini usiniache tu mimi nikae natural kwenye nyasi zangu? Alafu sasa ili uone kwamba ulikuwa mkakati, hizo nyasi zenyewe siku hizi hazipatikani.
Hazipo, zimekufa zote.
Zimeuliwa zote, zimepigwa ma round up nini na mafara mafara yameona ni yani ni ujanja kupiga ma round up. Umeona? Hamna nyasi hizo tena, zinapatikana kwa shida.
Ese?
Hata makuti ya nazi ni shida, bei iko juu kwa sababu ya ulimbukeni tu wa watu wachache.
Nyumba ya vyumba vitatu kuiezekea ni bei gani? Kwa makuti au nyasi hizo ulivyo?
Sasa kwa mfano nyumba ya futi 20 kwa futi 20, makuti ya kuwezekea hapo ni kama milioni 8.
Milioni 8.
Yes, 8 millions.
Hiyo vyumba vingapi umesema?
Nyumba ya futi 20 kwa futi 20.
Futi 20 kwa 20.
Makuti ya kuwezekea hapo ni milioni 8.
Bati?
Sasa bati hapo si za kuhesabu tu. Bando moja kama na robo.
Hata milioni haifiki.
Haifiki.
Kwa hiyo wanasema wanaturahisishia maisha au?
Wanakuonyesha bati ni urahisi, lakini hamna life kwenye mabati.
Hakuna maisha mzee.
Kwa sababu kwenye bati utataka nipige na ceiling board.
Ili kupoza ile
Mimi ceiling board napiga ya nini? Unaniongezea tu vitu ambavyo havina maana. Kwenye nyumba ya bloku utataka nipige na ripu. Mimi napiga ripu ya nini wakati tofali ya kuchoma inatosha kuwa ripu?
haina haja ya lipu.
Utakuta fala mwingine amejenga tofali ya kuchoma amepiga na ripu nje na ndani. Wakati alitakiwa kuchorea tu basi inajitosheleza, unapiga ripu ya nini?
Maisha yaendelee.
Unaingia gharama ambazo hazina maana.
Ile ni chuma ile.
Kule ni kujitesa, ni utumwa. Kwa sababu umeona mwingine amepiga ripu, amepiga na rangi ndani, basi naona unakuwa mtumwa. Unajua watu wetu wengi they are not logical. Na watu waliosoma mambo ya engineering sijui wamesoma vitu gani, mimi sielewi. Hata wamesoma architecture, sijui wamesoma nini. Labda kwa sababu kozi zingine zimeanzishwa na wenye viwanda, maybe.
Labda tujaribu kusema kwamba tuache mbuga za wanyama ziwe ndio countryside, kwa sababu kwa wenzetu hakuna mbuga za wanyama.
Hakuna mbuga za wanyama pale bwana. Yale ni mapori ambayo wanyama wanaishi. Unaelewa maana ya mbuga? Sio mbuga yale ni mapori ambayo wanyama wanaishi. Sio wanaishi, wanapita pita.
Ha?
Ile sio mbuga za wanyama. Labda kama mimi sielewi maana ya mbuga za wanyama. Yale ni mapori ambayo wanyama wametelekezwa huko. Alafu tunaenda kuwafaidi.
Wamekaa huko.
No. Kwa hiyo sisi ni malimbukeni, tumelimbuka na vitu vingi ambavyo havina maana. Umeona?
Na unadhani kuirudisha hali inawezekana kwa ilipofikia?
Inawezekana, lakini itachukua muda, itachukua process ndefu. Umeona? Maana kuwaelimisha watu wote waone kwamba kuishi kwenye asili yao ni kitu logical, ni kazi. Watu wengi wameshaingiwa destruction. Kwa hiyo kuishi kwenye utimamu hawawezi tena.
Kuishi
Mfano mtu mwambie uishi kwenye nyumba ya nyasi, wakati ameambiwa anaishi kwenye bati la msauzi. Kwani bati wanaolita la msauzi na ile corrugated bati tofauti yake nini? Si migongo tu.
ni migongo.
Zote ni chuma, lakini kulikuwa na ulimbukeni umepita hapa katikati, bati ya msauzi. Mtu anaona amejenga bati ya maana, lakini yote ni chuma, tofauti ni migongo ya mashine iliyotumika, ili uone Watanzania ni wapumbavu.
Msauzi, msauzi.
Mtu amejenga kabati eti kana migongo tofauti, anasema nimejenga kwa bati ya msauzi. Ni sawa na mtu apige tiles kwenye nyumba, anaonekana na mafanikio sana. Weka tofali za kuchoma chini ndio tuone na mafanikio.
Ese, zilaze hapo.
Ziwe sakafu chini tuone na mafanikio. Lakini mseme eti tiles ni mafanikio, hakuna. Maana ni teknolojia ambayo watu ishapita muda mrefu kwao. Weka mbao chini tuone kweli una mafanikio.
Tuone na mafanikio.
Umeona? Kwa hiyo sisi, one of the challenge ni kwamba sisi ni malimbukeni, tunalimbuka na vitu kama ambavyo tumelimbuka na hii mambo ya kulima kwa Roundup, kulima kwa madawa, kupiga madawa.
Kutopalilia, unapiga.
Tumehama kwenye mfumo ambao tulikuwa nao. Unajua watu wanahisi wazee wetu hawakuwa na akili. Mimi kwa mara ya kwanza nimesikia mirungi ni madawa ya kulevya, nadhani nikiwa form 4.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza ndo nimejua kwamba mirungi eti inatambulika kama madawa ya kulevya. Maana mimi nimekuwa kijijini kule tuko wadogo tunakula mirungi.
Ha?
Mimi nimekula sana mirungi. Kwa sababu gani? Mirungi ilikuwa inapandwa shambani. Nilikuwa naona shambani jinsi panavyopandwa, inapandwa ngano, wanamaliza wanapanda mirungi pembeni, kuna majani fulani yanaitwa nkambu, yanapandwa yale majani, kama umekula maembe meno yana ukakasi unaweka.
Ukitafuna.
Yanapandwa yale majani, umeona? Yanamalizwa kama kuna zao lingine linapandwa pembeni, alafu inamalizwa kule mwishoni inapandwa miwa. Ushanipata?
Naam, naam.
Kwa hiyo mirungi mimi ni kitu nimekuwa shambani nakiona.
Nakuja kufika form 4 nasikia tu watu wamekamatwa na madawa ya kulevya yanaitwa mirungi. Tena dawa ya shamba tena imekuwa madawa ya kulevya.
Hiyo kwani nini? Tu.
Lakini mtu ametuambia mirungi ni madawa ya kulevya, lakini ni dawa inaua wadudu shambani. Kwa hiyo ametutolea mirungi ili atuuzie dawa.
Dawa.
Madawa kama Thiodan ambayo ameua wazee wetu huko Pareni kwenye kahawa.
Okay. Ay.
Wakati walikuwa wanaweza kuchanganya bangi, mkojo wa ng'ombe, kinyesi cha ng'ombe na pilipili, wakapiga kahawa na ikawa kali kuliko Thiodan. Lakini serikali iliruhusu Thiodan ikatumika kwenye kahawa na wazee wetu wengi wamekufa na kensa waliokuwa wanalima kahawa. Wazee wengi sana Upareni wamekufa, waliolima kahawa wamekufa kwa kensa ambayo imesababishwa na madawa ambayo walikuwa wanapiga kwenye mazao.
See. Kwa hiyo imekuja ni kama ustaarabu.
Umeona? Yes, ni sawa ukienda sehemu kama, nitolee mfano sehemu ambayo nimewahi kwenda kuangalia, sehemu kama Arusha, kuna sehemu moja wanapaita Madira. Ukienda pale jamaa wanalima cabbage. Cabbage inapigwa dawa ya kufa mtu, alafu kesho kutwa inavunwa. Can you imagine? Dawa ya kufa mtu, hadi anayepiga mwenyewe anakohoa. Alafu kesho kutwa inavunwa, watu wanaenda kuuziwa.
Binadamu hao.
Wakati kubwa walitakiwa tu wapande mirungi pembeni, wapande na majani mengine pembeni ambayo wadudu hawawezi kuvuka kwenda. Alafu kitu kingine ni kwamba ili uone sisi ni malimbukeni, ukitumia akili timamu, mdudu hali mazao ili kukuharibia mazao yako.
Ehe.
Mdudu anakula mazao ili kuthibitisha kwamba yana ubora, unaweza kula.
Okay. Ndio maana yake kumbe.
Kwa hiyo mdudu akila mboga maana yake hii mboga ina ubora, unaweza kula. Ndege akila matunda maana yake haya matunda ni bora, anaweza kula. Yaani ni kama yule mtu anayetesti chakula cha rahisi. Ndio wadudu na ndege wanatesti. Sasa sisi ukikuta unasema wameniharibia mazao, ni yako. Mazao sio yako, wewe umeparticipate tu kuhuisha. Mazao ni ya mazao, yakiamua yasiyote yaoti.
WACHOKONOZI.